Osoro must be arrested.
Osoro is attacking every other leader.
And if Osoro is not arrested by the end of today, we will stick and close all the roads entering Kisii County.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Polisi katika eneo la Nyamache huko Bobasi katika kaunti ya Kisii walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wananchi na ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu, huku wakiandamana kulalamika kuhusiana na kutotiwa mbaroni kwa mbunge wa eneo bunge la Mugirango Kusini Sylvanus Osoro, wakimuhusisha na kile wanachokitaja kama kuingilia utendakazi wa gavana Simba Arati, wakimuhusisha na kisa cha hivi majuzi ambapo watu kadhaa waliripotiwa kupigwa risasi katika mkutano wa gavana katika eneo la Nyakembene,
Watu walienda huko Nyakembene wakarusha marisasi kwa wamama walio wajawazito na wale ambao wako na ulemavu. Hatujasikia sauti yoyote kutoka kwa national government. We are asking the national government to give us the report on the investigations. And if Osoro is not arrested by the end of today, we will stick and close all the roads entering Kisii County.
huku wakiwa wamebeba mabango na jeneza ambalo lilikuwa limeandikwa jina la mbunge huyu. Wananchi hawa walijitokeza na kuzifunga barabara katika eneo hili, huku wakimtaka mbunge huyu kutiwa mbaroni mara moja ili aeleze kilichotokea katika mkutano ule, wakati ambapo majamaa wasiojulikana waliingia katika mkutano ule na wakaanza kufiatua risasi, huku baadhi ya wananchi wakiumizwa.
Tuna laani hii kitendo kabisa. Osoro must be arrested, na kama hawezi kuwa arrested, tumetangaza kwamba tutakuwa na maandamano kila siku, hakuna kuingia Kisii County, barabara zote tutazifunga.
Wakiongozwa na baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kisii, wananchi hawa wameeleza kwamba wataendelea na maandamano hadi pale ambapo Osoro atatiwa mbaroni, huku wakisema kwamba wanaudhika sana na tabia za mbunge huyu, wakisema kwamba wanamshutumu kwa kile wanachokitaja kama kusambaratisha utendakazi katika kaunti hiyo.
This is because of the provocation by one leader, Kisii from South Mugirango, Honorable Sylvanus Osoro. Osoro has gone rogue. Osoro is attacking every other leader, every other peaceful person gathering in South Mugirango, simply because he is a leader and he has a position in the National Assembly. Today we are calling to order, and we are asking the IG Inspector General, we are asking His Excellency the President William Ruto, we are asking all security agencies to expeditiously investigate what happened in Kembene in South Mugirango.
Ni maandamano yanayojiri siku chache tu baada ya viongozi wa chama cha ODM kukashifu vikali kisa cha hivi majuzi ambapo jamaa wasiojulikana walishambulia mkutano wa Simba Arati aliyokuwa ameuitisha katika eneo la Nyakembene ili kutoa migao ya basari. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kisii.